Unaitwa nani na unaishi wapi wewe?
Ledi. Ledi.
Unaitwa nani?
Ledi. Naishi na baba. Mama yuko Karagwe. Ameweuka.
Mama amekuwaje?
Ameweuka. Naam, hii ni taarifa ya habari Wasafi TV.
Na mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, ni siku ambayo kama unavyoona nyuma yangu ni usiku wa saa 3 leo kama unavyotazama na mandhari yanavyoonekana, lakini katika mazingira ambayo yatarajia nimekutana na kijana na mtoto wa miaka 10 ambaye kimsingi amekuwa akiendesha maisha yake ya kila siku kwa maana ya kujitafutia riziki na mahitaji muhimu ya yeye kwenda shule kwa kuuza ndizi katika mitaa ya Muleba hapa mkoani Kagera. Ambaye yeye amesema kwa mujibu wake yeye mwenyewe, lakini pia tutakuja kumsikiliza anatueleza kwa ufupi. Usiku huu amekuwa akizunguka katika mitaa hii ya mji wa Muleba kila anapotoka shule ile mida ya saa 10 jioni hadi saa 3 usiku anazungusha ndizi, kwa maana banana, zile ndizi ambazo zimeiva kwa watu katika mitaa mbalimbali, na akimaliza basi ule ujira anaopata ni shilingi 500, na hiyo 500 anatueleza kwamba akiipata anakwenda kuitunza kwa minajili ya kujitafutia mahitaji yake ya shule kama daftari, kalamu, viatu, socks na vitu kama hizo. Unaweza ukafikiria na unaweza ukaona ni namna gani kijana huyu au mtoto huyu anavyo haso kutafuta mahitaji yake ya shule. Lakini historia yake ni kwa nini anazunguka usiku huu, wazazi wake wako wapi, anakuja kutueleza yeye mwenyewe. Mimi naitwa Alawi Kaboyo na hii ni Wasafi Media. Unaitwa nani na unaishi wapi wewe?
Ledi. Ledi.
Unaitwa nani?
Ledi.
Jedi.
Ledi.
Dedi. Una miaka mingapi?
10.
Una miaka 10. Unasoma shule?
Ndio.
Unasoma darasa la ngapi na shule gani unasoma?
Darasa la 3 shule ya Muleba.
Shule ya Muleba.
Naishi na baba. Mama yuko Karagwe. Ameweuka.
Mama amekuwaje?
Ameweuka.
Uliwahi kwenda kumuona mamako?
Hapana.
Aliyekwambia mama ameweuka ni nani?
Tulienda naye Karagwe akatuacha huko. Tulienda naye Karagwe akatoroka.
Akurudi?
Ndio.
Nyumbani anayewaandalia chakula na vitu kama vingine ni nani, na mmekuwa mkiishi hivyo kwa muda gani?
Nilikuwa anayetuandalia vyakula ni baba, nilikuwa na miaka 5, tumeishi kuanzia miaka 5.
Nyumbani mpo wangapi?
Watatu.
Nani na nani na nani?
Mimi na mdogo wangu.
Na mdogo wako.
Ndio.
Mdogo wako ana miaka mingapi?
5.
Anayekuwa anawapikia na kuwatafutia mahitaji mengine ni nani?
Baba.
Baba anafanya kazi gani?
Ni fundi.
Ni fundi.
Ndio.
Katika mtihani wa darasa la pili kwenda darasa la tatu, wewe ulikuwa wa ngapi darasani?
Wa kwanza.
Ulikuwa wa kwanza?
Ndio.
Katika wanafunzi wangapi?
163.
160?
Na 3.
Wewe ukawa wa kwanza darasani.
Ndio.
Pengine akitokea mtu ambaye angependa kukusaidia, ungetaka akusaidie nini? Ikitokea mtu anataka kukusaidia wewe hapa, ungetaka akusaidie nini?
Nisaidie vitu vingine vya shule. Vitu vingine vya shule.
Kama nini ambavyo hauna?
Daftari zinakaribia kuisha na nanili begi.
Na begi. Tunaona unazunguka mpaka sasa hivi usiku. Nyumbani huwa unarudi saa ngapi?
Na nilikuwa narudi. Nilikuwa narudi saa hizi.
Sasa umetuambia unakuaga ulikuwa wa kwanza katika mtihani wako wa darasa la pili. Kama maisha yako ni haya ya kufanya hivi biashara, unapata wapi muda wa kujisomea mpaka unakuwa wa kwanza darasani?
Nikienda nyumbani.
Ukienda nyumbani unaanza kujisomea?
Ndio.
Baadaye ukishamaliza shule ungependa kuwa kama nani? Baadaye unatamani ukimaliza shule uwe kama nani?
Mtangazaji wa taarifa ya habari.
Kama?
Mtangazaji wa taarifa ya habari. Naam, hii ni taarifa ya habari Wasafi TV. Mwasaidie watoto wenye mahitaji muhimu. Mimi Ledi Renatus nataka nisaidie kununua vitu vya shule.
Siku ambayo biashara ikienda vibaya unapata shilingi ngapi unayopeleka kwa bosi?
Nikiuza kawaida ananipa 500, nikiuza vizuri ananipa 1000.
Yaani siku biashara zikichangamka anakupa shilingi ngapi?
1000.
Na siku na wewe kwa bosi unapeleka shilingi ngapi?
Eh?
Wewe kwa bosi unapeleka shilingi ngapi?
Nafuatana na ndizi alizonipa.
Wateja wako mara nyingi ni watu wa aina gani na huo unawakuta wapi wateja wako?
Nalifini.
Eh?
Nalifini.
Lafi ndo kuna wateja wako wengi. Leo umeshauza shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
6,000.
Umeshauza 6,000.
Ndio.
Na ndizi bado zipo, tunaziona bado ziko hapa hivi.
Ndio.
Aha.